Bila shaka mara nyingi watu wamekuwa wakijiuliza mlango wa kuzimu duniani ni nini ama uko wapi na kwa nini umeitwa mlango wa kuzimu ama Door to Hell. Basi subscribe chaneli hii ili tuendelee kuwa pamoja. Door to Hell ni shimo la gesi ya Darvaza, pia linajulikana kama mlango wa kuzimu au geti la kuzimu. Ni eneo la uwanja wa gesi asilia ambalo lilianguka ndani ya pango lililoko Derweze huko Turkmenistan. Wataalamu wa jiolojia waliwasha moto ili kuzuia kuenea kwa gesi ya methane ambayo ilihofiwa kusambaa na kuathiri watu. Gesi hiyo ya methane imekuwa ikiwaka moto tangu mwaka 1971 hadi leo hii. Shimo la gesi lina eneo la ukubwa wa square mita 5350 na kipenyo chake ni mita 69 sawa na futi 226 na kina chake ni mita 30 sawa na futi 98. Shimo hilo la gesi liko karibu kabisa na kijiji cha Derweze, pia hujulikana kama Darvaza. Shimo hilo liko katikati ya jangwa la Karakum, karibu kilomita 260 sawa na maili 160 kaskazini mwa Ashgabati, ambao ni mji mkuu wa Turkmenistan. Hifadhi hiyo ya gesi inayopatikana hapo ni mojawapo ya hifadhi kubwa kabisa ulimwenguni. Jina Door to Hell lilitungwa na wenyeji likimaanisha moto, matope yanayochemka na miali ya moto ya rangi ya machungwa kwenye kreta hiyo kubwa ambayo ina kipenyo cha mita 70 sawa na futi 230. Shimo la gesi la Darvaza na eneo linalozunguka ni mahali ambapo kawaida watu wanapenda kuweka mahema kwa ajili ya mapumziko, ambapo ni umbali wa mita kadhaa kuelekea kusini mwa kreta. Kulingana na mtaalamu wa jiolojia wa Turkmenistan Anatoly Bushmakin, eneo hilo lilitambuliwa na wahandisi wa Kisovieti mnamo mwaka 1971. Hapo awali ilifikiriwa kuwa eneo hilo kubwa la uwanja lingekuwa na mafuta. Wahandisi walianzisha utafiti na kuchimba visima ili kutathmini ujazo wa mafuta yatakayopatikana kwenye eneo hilo. Lakini uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa eneo hilo limejaa gesi ya asilia. Wakati utafiti unaendelea, eneo hilo la ardhi lilimomonyoka na kutokea pango kubwa pasipo kutarajia, ambapo lilitoa gesi hatari yenye sumu aina ya methani. Watafiti walihofia gesi hiyo inayotoka eneo hilo itasambaa na kwenda katika miji ya karibu. Wahandisi waliona ni vema kuchoma gesi hiyo, na ilikadiriwa kuwa gesi hiyo itawaka ndani ya wiki chache tu, lakini badala yake imeendelea kuwaka tangu mwaka 1972 hadi leo na inatarajiwa kuendelea kuwaka. Wanajiolojia au wataalamu wa miamba wa eneo hilo wanasema kuanza kwa dalili katika eneo hilo kulitokea miaka ya 1960 na gesi haikuwashwa hadi mwaka wa 1972. Mnamo Aprili 2010, Rais wa Turkmenistan Gurbanguly Berdimuhamedow alitembelea eneo hilo na kuagiza kwamba shimo hilo lifungwe. Mnamo 2013 alitangaza sehemu hiyo ya jangwa la Karakum kuwa ni hifadhi ya akiba ya asili. Katika ziara ya rais Aprili 2010 alipendekeza kwamba hatua zichukuliwe ili kuchimba visima vya gesi zaidi asilia katika eneo hilo. Eneo hilo la Door to Hell limekuwa maarufu sana duniani na huenda likavutia watalii zaidi katika nchi hiyo ya Turkmenistan. Wakati huo, Turkmenistan ilitangaza mpango wa kuongeza uzalishaji wake wa gesi asilia, ikikusudia kuongeza usafirishaji wake wa gesi kwenda nchi nyingi kama Pakistan, China, India, Iran, Urusi na Ulaya Magharibi, kutoka kiwango chake cha uzalishaji wa kila mwaka hadi kiwango kipya cha mita za ujazo bilioni 225 ambazo ni sawa na futi za ujazo trilioni 7.9 ifikapo mwaka 2030. Ikumbukwe tu kuwa Turkmenistan ni mzalishaji mkubwa wa gesi asilia. Basi hiyo ndio simulizi nzima ya Door to Hell ama shimo la kuzimu inayopatikana huko Turkmenistan. Basi na mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.